Kwa kina. Utafiti waibua jipya la upara.
Mm. Mambo yashakuwa mengi. Siku hizi vijana wanapata upara wakiwa wadogo.
Upara.
Tunapata upara tukiwa wadogo.
Mm.
Sasa unajaribu kuwaza kwamba unajua wanasemaga at least upate upara ukiwa umeshapata pesa.
Mm. Naam.
Sasa upara unakuja, pesa hazija
Kwamba upara ni kiashiria cha pesa.
hivi tukisema hapana, yani unajua nywele mpaka zianze kutoka, maanake unafikiria zaidi.
Mm.
Na basi kama unafikiria zaidi, at least wewe umeshafanikiwa kimaisha na umeshajijengea misingi yako ya kuhakikisha kwamba pesa ipo.
Mm. Naam.
Yani hauanzi na kuwaza unapata wapi pesa ya kulisha familia, unapata wapi pesa labda ya kuhakikisha kwamba unatimiza majukumu yako kama baba nyumbani, aidha utakuwa na biashara zako za kutosha na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sasa siku hizi vijana tunapata vipara kutokana na labda huna pesa, maisha magumu, alafu unakuwa na mawazo.
Kwamba mawazo mengi.
Sasa nywele zinaondoka kabla hata ya umri wako, sababu unajua mara nyingi watu wanapata upara wakianza ule umri wa labda miaka tuseme kama miaka 50 kuelekea miaka 60.
Eh. Mm.
Sasa siku hizi unakuta kijana na miaka 25, 26 mpaka 30 ana kipara, na unaanza kujiuliza either iwe ni kile kipara cha kurithi cha familia, lakini kuna wengine wanapata vipara kutokana na stress na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Eh. Eh. Hata mvi sasa hivi vijana tunapata mvi bado hata hatujafika hata 40 ndugu yangu.
Mm. Mm. Na wengi huwa wanafikiria Geoffrey kwamba kupata mvi labda ni wengi wanajificha kwenye kivuli kwamba mvi ni za familia. Sasa unakuta kijana kichwa kimeshakuwa cheupe, una miaka 42 ya 30.
Eh, eh, kichwa kimeshakuwa cheupe bwana.
Kuna kijana mwingine unamkuta ana miaka hata 27, 28, unakuta tayari kichwa kina mvi.
Eh.
Kwa hiyo mimi naamini ni kutokana na stress na vitu vingine kama hivyo. Na swala unajua sometimes kipara ni kama ulemavu kaka.
Mm, mm.
Kipara unaweza ukawa ulemavu.